Nikasema hata Isa ametoa tahadhari kuhusiana na issue ya usajili. Isa si anazungumza.
Ndio maana kiungo nikasema kwamba inawezekana kuna shida ilikuwepo kwenye usajili.
Is coming from
No.
is coming from
Maestro
Kwenye usajili kidogo mimi kama nadhani napata shaka kidogo kwa maelezo ya Isa. Unajua kwamba atakayesajiliwa apite kwenye huo utaratibu, si ndio?
Kwamba lazima kuwe na approval ya board.
Approval. Yeah, yes, ya bodi ya wakurugenzi.
Yes, yani mimi shida yangu ni kwamba swala la usajili halifanywi kama chama cha siasa. Halifanywi na watu 100 200.
Sio yani sio kwamba kila mtu lazima aseme ndio.
Sawa. Swala la usajili linafanywa na kikundi kidogo cha watu ambao kwanza unatakiwa iende na wakati, iende na muda.
Yeah.
Unaelewa? Kwa namna ya usajili wetu tunavyofanya. Usajili katika njia anayozungumzia Isa ni kwamba mnafanya scouting, ndio maana wao walimtangaza mtu wa scouting, si ndio?
Ambaye kamaliza mkataba.
Lakini anakuleteeni, alafu nyinyi mnapitisha, kuna kamati ya kupitisha. Ligi zinaendelea. Alafu wao kwenye huo mchakato wa kawaida wanasema yes, huyu sawa, si ndio? Lakini timu zetu pamoja na kuwa tunawatangaza ma scouts, kinachofanyika ni kinyume na hicho, kwamba ligi ishakwisha.
Kinyume na hicho.
Leo Simba wanaendelea na usajili, si ndio? Sasa hiyo time iko wapi ya kuanza kupitisha hayo mambo kwenye njia hiyo?
Sasa alafu hivi unajua
Haipo hiyo time. Ndio maana mimi naunga mkono wale watakaosajili ku rescue situation kwa sasa, kwa sababu the way Simba ilivyo inahitaji kusajili wachezaji ambao watakwenda kuisaidia kwenye msimu ujao.
situation.
Wakianza kuleteana hizi, wakienda kwenye msimu ujao wanapigwa tena za uso, yani ndo kumekucha kabisa.
Kumekucha. Kumekucha. Ndio kumekucha yani.
Unanielewa eh? Kwa hiyo
Na
Mimi nafikiri yeye alichokuwa anazungumza au anamaanisha ni kwa mfano zile unasikia tajiri mwenyewe tu, yani from nowhere huko anasajili mchezaji, anamleta kwenye timu, anamletea kocha.
hivi unadhani
kama mchezaji gani?
Kama ndio nitaka niulize
Kama mchezaji gani?
yeah.
kama mchezaji gani?
Kwa mfano Luis alikuwa anatajwa.
Kama mchezaji gani?
Louis Miquissone.
Kwa yes.
Nchi nzima ilikuwa inamtaka Luis na watu wote Simba walikuwa wanataka Luis arudi Simba. Nani alikuwa hataki Luis arudi Simba?
Au Ayub?
Nani?
Lakini si usajili wa Mo ule?
Sema kuna neno ambalo wamelisema. Sema neno
No, nani alikuwa hamtaki Luis Simba? Sio kwa sababu leo ameflop. Nani wakati anataka kurudi alikuwa anasema huyu asije Simba?
Nani alikuwa mtaki? Tuseme kweli, nani alikuwa mtaki?
Nani?
Na nani ndani ya Simba alikuwa na uwezo wa kumsajili kutoka huko alikokuwa Miquissone kama sio Mo alivyofanyika?
Ulikuwa unahitaji yes. Anyway, tuende hivyo hivyo. Leo Simba ikitaka kupigania mchezaji yoyote, kwani tunalalamika hapa kwamba tajiri hatoi hela, si ndio? Hatoi hela kwa sababu gani? Si ya kuendesha timu, si ya kufanya usajili, si ndio?
Ndio.
Maana yake nini? Kwani watu hawapo? Si wapo?
Watu wapo. Wapo.
Si hawana uwezo? Ndio maana tulimkabidhi huyu, si ndio? Sasa huyu kama ana uwezo huo, maana yake anaposema yes tunamtaka Miquissone na sisi tumejiridhisha tunamtaka Miquissone, akaja akasema nitamsajili, kwa nini tukatae?
Hatuwezi kukataa.
Tukatae.
Hatuwezi kukataa.
Hapo yuko right, kwa sababu je, mnamtaka mchezaji leo, wanamtaka mchezaji wowote kutoka labda Mamelodi Sundowns, wanaweza kumsajili pasi na tajiri kuingilia?
Sasa why Masudi anazungumza hiki anachokizungumza?
Huo mfano
Maana tayari ndani ya club kuna kitu ambacho kinafanyika
Na ndio maana nataka niseme kiungo
Yani mimi
nje ya utaratibu.
huyo ni mfano mmoja tu, Louis Miquissone.
nilicho nacho ni issue. Nilicho nacho.
Mchezaji gani mwingine ambaye amesajiliwa na Mo kwa matakwa yake na amekuja huku wajumbe hawamtaki, ukiacha Louis Miquissone?
Hapana. Hakuna mchezaji ambaye wachezaji wote
Hata wajumbe
Wajumbe wote walikuwa wanamtaka.
hakuna.
hawakumkataa Louis.
Subiri nikwambie tu kitu kimoja ambacho kizungumza. Unajua Masudi sio kama mimi namuelewa kwamba issue ya registration sawa, of course imesimamia kwenye kikundi kidogo. Kuna sympathy ambayo iko Mohamed alifanya with brothers ambao wamekaa Simba muda mwingi, ambao nadhani majority wako kwenye other side of body ambao ni ya upande wa Mohamed, au asilimia kubwa ndo wako na power ya kuweza kusema ni nani asajiliwe.
Mwekezaji.
But ile team in issue inapokuja, mchezaji anapokuwa ame flop na timu ikiwa katika matokeo ya namna hii, matokeo yake timu inakuwa vibaya, matusi yote yanakwenda upande
Namna hii.
Yeah.
umoja. Ndio nadhani nakumbuka wakati nani brother upande wa club ambapo
Upande wa club. Yes.
No, sema tumia Kiswahili rahisi, upande wa Mangungu.
yes
Upande wa Mangungu.
Yeah, wa wanachama.
tukano sana, umeelewa? Kuna mazingira ya kawaida hata hawa wachezaji wanaosajiliwa. Sasa nikupe hiyo, nikuongezee kitu kingine. Still wakisajiliwa kutoka upande huu wa Mohamed ni loan, najua huu ni mkopo.
Sasa
Sio mkopo wa wachezaji, ni mkopo ile pesa
Maestro, hiyo ni automatic kwa sababu yeye ameshasema hela yake yote aliyotumia ihesabiwe,
yote
Yaani hata kama kanunua
iwekwe kwenye mtaji.
iweke kwenye mtaji.
kiberiti.
Ilitajwa hata boxer kama kamnunulia mchezaji, iwekwe huku.
Si umeelewa?
Sabuni.
Lakini watu wanaanza kukumbushia. Unajua kuna pesa it's almost ambayo ni bilioni 1 ambayo ilikuwa inatakiwa itoke kwenye international match ya money, sio ile wanaita, ambayo haijatoka, haitoki.
Sielewa mimi hiyo.
Kuna pesa ambayo ni bilioni 1 Mohamed
Anatoa nani? Kupeleka wapi?
kupeleka kwenye klabu.
Kwa ajili ya nini? Mashindano ya kimataifa.
Yes, kwenye mashindano ya kimataifa.
Lakini mimi tumuelewe Isa.
Unajua hiyo? Eh?
Isa alisema hela yoyote anayotoa.
Ya more extra. Unajua kuna nani ya more extra?
Kwa nini Mo extra pekee?
Yes, mimi nakupa mfano mdogo tu miongoni ya more extra
Kuna mamo nyingi.
Ni twendeni hivi.
ya international.
Isa anasema hela yoyote ambayo inatoka anatoa tajiri.
Upande tajiri.
Sawa? Yaani haiko, halazimishwi kuitoa.
Kuitoa.
Sio kama mmemwelewa kwamba
Yani
Kulingana na utaratibu.
akitoa sawa, asipotoa sawa.
Sawa, asipotoa sawa.
Unaona? Sasa ndio unasema kwamba kuna hela bilioni 1 anatakiwa awe anatoa.
Kwenye ambayo inatokana na more extra.
Isa, kwa maelezo ya Isa, asipotoa pia
Yeah.
Ni sawa.
ni sawa. Sawa.
hana shida.
Haina shida.
Kwa maelezo ya Isa.
So hata zile lawama ambazo sometimes anapelekewa kwamba hajatoa.
Hastahili kupewa.
Yes, sasa kupewa.
Yaani Isa anasema akitoa well and good, asipotoa sawa
Sawa, sipotoa.
Hewala.
sawa tu. Unaelewa?
Yeah.
Tumuelewe huyu mtu kwanza ni mhasibu,
Ndio maana
Huyu yani Kazumari usiseme tu ni mhasibu.
anajua haya mambo, amebobea.
Huyu ndo CAG wa club.
Yeye ndo anafanya
Mkaguzi mkuu wa hesabu za wekundu wa
Huyu ndo CAG wa Msimbazi.
wa Msimbazi.
Msimbazi Simba.
Kwa hiyo tafsiri yake ndugu zangu kwamba kumbe ukiwa mwekezaji haina maana ya kwamba ni lazima utoe pesa zako mfukoni kuisaidia timu kila wakati.
Hapana, kwa sababu ukimsikiliza Isa anasema mchakato haujakamilika.
Haujakamilika.
Kwa tulipo sasa, akitoa sawa, asipotoa
Lakini
Asipotoa sawa.
sasa mnaona sasa mambo yanavyotinginyana hapo.
hewala.
Unasema hivyo hivyo, umenielewa kwamba mchakato haujafanya nini?
Umesema tinginyana.
Haujakamilika.
Lakini mwaka 2021 alinukuliwa Try Again anasema mchakato wa mabadiliko umekamilika.
Umekamilika.
Sasa hapo pia bado mnaendelea kutuchanganya.
Wanaotuchanganya ni hao.
Watu.
Yani bado wanaendelea kutuchanganya.
Kina nani?
Anyway,
Hao hao.
Kina Isa.
Si wote ni wajumbe.
Unajua nikwambie kitu kimoja ambacho unatakiwa kufanya Mohamed ili kurescue situation. Mohamed anatakiwa kuongea na trustees.
Nawaambie nini maestro?
Awambie nini?
Nani aongee nao nini?
Ah, si ni mali. Anatakiwa kupata ridhaa nani kupata msaada kule. Kama jambo halijakamilika, nenda kapate msaada kule. Lakini ukiangalia situation yote hii, malalamiko yote haya, nadhani Simba hawana mtu wa kumlaumu, wanahitaji kujilaumu wenyewe.
Kwa maoni yangu, mimi nadhani shida kubwa iliyopo, ukisikiliza sakata hili, shida kubwa iliyopo mimi naamini kabisa mwekezaji anataka kuwa na umiliki wa moja kwa moja wa timu, awe na sauti ya
Na moja kwa moja timu. Yaani timu
Of which ambayo haiwezi kuwezekana.
moja kwa moja.
Yaani si ni timu yake?
no, for the interest of the country? Rawe.
Haiwezekani.
Lini?
Lakini mimi
Even when you talk about this, hapana tu.
Si anaimiliki. Si ndio alichokizungumza?
When you talk about this team, nikwambie huko, haiwezekani. Ukizungumzia kuhusiana na hizi timu mbili za nchi hii, hazina umiliki wa moja kwa moja. Mtu akamiliki peke yake, hakuna, haitotokea milele na milele.
na nikwambie kitu kingine. Kama ingekuwa hii timu inamilikiwa moja kwa moja na yeye, sawa, kungekuwa na mambo mawili. Moja kati ya mawili yangetokea. Aidha ingefanikiwa sana ama ingekuwa haikaliki.
Haipo.
Kwa sababu angekuwa na mamlaka nayo ya kusema Maestro toka, ingia Huruma, Huruma toka, itoka hivi we, kama anavyoendesha kampuni zake zingine.
Yeah. Kama mfanya kama no, say, kama mfano mdogo ni kama sasa hivi.
Lakini tujiulize
Wewe jamani, wajumbe ondokeni.
unaona eh? Sasa tujiulize, je, kwenye kampuni zake anafanikiwa?
Ondoka, ondoka, ondoka.
Yes, anafanikiwa.
Anafanikiwa.
Yeah.
Na mimi niliwahi kusema siku moja, mimi ningetamani kumuona mtu kama Mohamed Dewji akiwa mwenyekiti au ndo rais wa Simba, yani mwenyekiti kama vile alivyokuwa mwenyekiti wa bodi, si ndio? Alafu yeye sio mwekezaji wa moja kwa moja, yeye ni mwenyekiti wa bodi. Alafu kuna litajiri liko, si unajua matajiri wetu sisi hawa, sisi kwa sababu maskini sana tu. Matajiri wetu wenyewe tunawaona wanataka kujenga kiwanja, tuchangishane. Oh, rafiki.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Yani kiwanja nataka kujenga, nataka tuchangishane. Mimi nimekwenda Cairo nimeona mtu kajenga karibia ekari 40 kajenga peke yake.
Ushanielewa? Na kuna viwanja nini ndani humo.
Mm. Mm.
Lakini angekuja sasa tajiri kutoka nje anakuja kuwekeza, wakikaa kwenye meza, fikiria business mind aliyokuwa nayo Mohamed na kufanikiwa kwenye makampuni yake, alafu kuna somebody anataka kuwekeza na pesa za mafuta za kuchimba chini ziko Katari huko, anazileta, alafu wamekaa pamoja wanadiscuss kuhusu investment,
Mm. Mm. Wanazungumza. Mm.
Yeah.
maendeleo yangekuwa kwa kiwango gani?
Yeah.
Maendeleo
Na hiki unachokifikiria jemedari hakiwezekani?
Mimi nakuelewa, I understand.
kinawezekana. Kisa sasa huyu huku tayari anakuambia mimi namiliki timu na hii timu ina watu milioni 35 mpaka 40, na amesema kabisa to me this is business, maana hii ni biashara kwangu mimi, na yeye ni mfanyabiashara, sio kama unanielewa.
Eh. Mm. Mm.
Yeye analenga nazalisha vitu gani? Unajua ameajiri watu zaidi ya karibia 30,000 Mohamed, lakini ana viwanda kibao, products nyingi anauza, anawauzia nani?
Mm. Mm.
Wanataka Simba wazichukue kama zao.
Mm. Mm.
Sawa, unakuja na wewe ukija huku, ndio maana yeye amejichukulia kama bana hii ya kwangu.
Mm.
Lakini kama angekuwa unataka kutusaidia hawa watu, sisemi upande huu, hata upande wa pili hivyo hivyo, alafu anakuja tajiri, anakuja anawekeza, wewe unakuwa rais.
Mm.
Na Kazumari ambacho nakizungumza ndo ambacho Young Africans nafikiri wanafanya.
Mm.
Sasa hivi sasa Young Africans wanakuwa na sheria ya 2017 tarehe 23 nafikiri mwezi wa 10 ya serikali ambayo wawekezaji kwenye hivi vilabu lazima wawe watatu kwenye asilimia 49.
Yes. Yeah. Yes, ndo ambacho wanafanya kwamba huyu mfadhili ambaye
Sasa tu zisipigwe kwa mtu mmoja akawa na kampuni zingine mbili nje.
huyu mfadhili ambaye yuko sasa hivi, wao wakati wanaingia lengo lao kwanza ilikuwa ni kupandisha value ya club.
Mm. Mm.
Si ndio?
Ndio.
Alafu kwa sasa kuna huu mchakato wa mabadiliko ambao unaendelea.
Mm.
Sawa, ambao unasimamiwa na kamati.